Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: jinsi ukosefu wa takwimu kuhusu mahitaji ya wateja unaathiri ukuaji wa biashara barani Afrika. Baadaye, leo ulimwengu unaadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu kuumwa na nyoka. Takujuza juhudi za kutafuta tiba ya sumu ya nyoka. Kisha mzozo kati ya Misri na Uhabeshi kuhusu bwawa linalojengwa katika mto Nile bado unaendelea. Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Mteja hakosei na mteja ni mfalme. Msemo huu hutumiwa kuashiria umuhimu wa kutosheleza au kumridhisha mteja katika biashara fulani. Wataalamu wanasema mjasiriamali hawezi kuridhisha wateja wake vilivyo iwapo hana takwimu kuhusu tabia, mahitaji na mapendeleo ya wateja hao. Mashirika makubwa duniani kama vile Amazon, Netflix, Twitter na Google na mengineo hutumia takwimu ili kuunda bidhaa au huduma zinazopendelewa na wateja wao. Shirika la ukaguzi wa mahesabu la PwC limetoa ripoti yake ya mwaka huu ya biashara barani Afrika ambayo inaonyesha kuwa asilimia 64 ya wakurugenzi hawana takwimu kuhusu mahitaji ya wateja wao ambazo zingewasaidia kufanya maamuzi muhimu ya kibiashara. Kulingana na shirika la McKinsey, mashirika ambayo hutumia takwimu hizi huwapiku washindani wao kwa asilimia 85 katika mauzo yao na asilimia 25 katika jumla ya mapato. Ni wazi kuwa data ya wateja ni muhimu katika kufanya maamuzi ya biashara. Tuliuliza wataalamu wetu Biz100 jinsi mahitaji na matarajio ya wateja yanaweza kutumiwa kuendeleza biashara tofauti.
Unaweza kujua wateja wako wanahitaji nini, kwanza kwa kuwauliza wao wenyewe. Pili, unaweza kufanya tafiti, na pia baada ya kupata matokeo haya unaangalia jinsi gani utaongeza ufanisi wa biashara yako kukidhi mahitaji yao.
So kuna njia kadhaa jinsi tunavyojua vile chenye customer anahitaji. Njia ya kwanza ni kufanya ile market analysis. Hii inatusaidia kujua in general, kwa ujumla, industry inahitaji nini, nini inahitajika na solution yenye tunayosaidia katika industry.
Ukitaka kujua wateja wanataka nini, lazima uwafahamu. Kuwafahamu inamaanisha uwe na uhusiano nao au uwe umewasoma. Lazima uwajue, ndivyo utakuja kujua ni nini hawa wateja wanataka. Na ukishawajua na umejua ni nini wanataka, unachukua hicho kitu ambacho wanataka, unakiweka kwa biashara yako.
Kwa sasa naungana naye Athman Gude ambaye ni mkuu wa kitengo cha utafiti wa wateja katika kampuni ya Ajua. Athman, kwa nini kuna upungufu mkubwa wa takwimu kuhusu wateja hapa barani Afrika?
Tatizo la kwanza ni kuwa mbinu ambazo zatumika hivi sasa ni za kinyume. Mara nyingi unaenda kwenye biashara utapata sanduku la maoni au kampuni zingine zapendelea kutumia fomu za maoni ambazo kusema kweli kuna mbinu bora zaidi ambazo kwa sasa biashara nyingi zatumia kupata maoni, takwimu hizi. Jambo la pili ni kuwa wakati ambao kampuni zachukua kutafuta maoni ni mrefu, na hivi sasa katika umri ambao mteja ana habari nyingi katika simu zake za kiteknolojia, basi kusema kweli mahitaji yao yazidi kubadilika haraka zaidi kuliko muda ambao kampuni zachukua kutafuta takwimu kutoka kwa.
Umesema kwamba watu wanatumia mbinu za zamani kama masanduku. Mbinu za kisasa ambazo zinaweza kufanya kazi ni kama zipi?
Mbinu za hivi sasa kuna mitindo ya SMS ambayo kampuni yetu ya Hajua imeweza kufanya uzinduzi kitambo, na hata sasa tuendelea kuzidi kufanya mazinduzi tofauti tofauti ili kuweza kumfanya mteja aweze kukupatia wewe maoni yake pindi anapotaka kukupatia. Na ukiweza kupata maoni haya wakati ambao mteja amekupatia, basi una muda mfupi zaidi wa kuweza kuchukua hatua kuliko kutumia hizi mbinu za kitambo ambazo labda sanduku la maoni lafunguliwa baada ya wiki moja, mwezi mmoja, ambao ni muda mrefu sana kwa hakika.
Kuna mtu ambaye anafanya biashara anasema kwamba mimi sihitaji takwimu hizi. Labda ukosefu wa takwimu hizi unaathiri vipi biashara ya mtu?
Kusema kweli, usipotilia maanani mahitaji ya wateja wako, basi kusema kweli unapotoka. Na ndio maana unaona biashara nyingi hivi sasa zimewekeza au zimefanya miradi ya mamilioni au hata mabilioni ya pesa, na mwisho unaona hazina miradi hii haina athari yote katika kuboresha bidhaa au hata kuboresha huduma ambazo zawapatia wateja wao. Kwa hivyo unaona wateja wengi wakiona kama huwatilii maanani maoni yao, basi wanaendelea kukuacha na kwenda kufanya biashara zao katika kampuni ambazo wanafikiria zitasikiliza maoni yao.
Kwa hivyo kwa kifupi, yani ukosefu wa takwimu unasababisha kupoteza muda na pia fedha, sio?
Si ndio?
Asante sana Athman kwa ushauri wako. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Uhabeshi imepinga pendekezo la Misri la kuendesha bwawa la kuzalisha umeme la dola bilioni 4 linalojengwa katika mto Nile, hatua ambayo inazidisha mzozo kati ya mataifa hayo mawili kuhusu mradi huo. Mataifa hayo yametofautiana kuhusu hakikisho la kiwango cha maji kinachofaa kutiririka hadi Misri na pia namna ya kudhibiti mtiririko huo wakati wa ukame. Madaktari waliogoma nchini Zimbabwe wamesema wamepokea vitisho vya kuuawa. Hii ni baada ya polisi kuzuia maandamano yao ya pili kufuatia kutoweka kwa kiongozi wao. Maafisa wa kupambana na ghasia waliwazuia zaidi ya madaktari 200 waliokuwa wakiandamana kuelekea bungeni kuwasilisha ombi lao. Kenya ilivutia uwekezaji wa dola bilioni 1.4 katika sekta ya nishati safi mwaka jana. Kulingana na ripoti ya mwaka huu ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, taifa hilo lilizipiku Misri, Jordan, Milki za Kiarabu UAE na Rwanda na kuwa miongoni mwa nchi sita zinazoongoza katika nishati safi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde juhudi za kutafuta tiba dhidi ya sumu ya nyoka. Tukisonga mbele, leo ni siku ya kimataifa ya uhamasishaji kuhusu kuumwa na nyoka. Shirika la Afya Duniani WHO linasema siku hii ilianza kuadhimishwa baada ya utafiti kuonyesha kwamba zaidi ya watu 130,000 kote duniani hufariki kila mwaka kutokana na kung'atwa na nyoka. Katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, idadi hiyo inafikia watu 32,000 kila mwaka, huku takriban watu nusu milioni wakipata majeraha mabaya. Aidha, waathiriwa wengi hukosa tiba au hupewa dawa zisizofaa za kutibu sumu ya nyoka. Dozi ya bei ya chini kabisa ya dawa ya sumu ya nyoka ni dola 30 na wanasayansi wanasema kipimo hicho ni hafifu mno. Dozi ya bei ya juu nayo ni dola 300 ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 6 wa mkulima wa wastani kulingana na shirika la WHO. Kulivalia njuga swala hili, mwanahabari wa BBC Vic Chege alifunga safari hadi pwani ya Kenya ili kufahamu zaidi kuhusu dawa ya sumu ya nyoka. Iwapo unaogopa nyoka, tunakutahadhari kuhusu picha hizi.
Arafat ameumwa na nyoka mara mbili, lakini japo kuwa kazi yake ina hatari, bado anawaenzi wanyama hawa. Katika shamba hili lake lenye wafanyikazi 10, anapania kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi wanyama hawa.
Niliumwa na green mamba. Kwa siwezi kutembea, kwa siwezi kusema, nilikuwa siwezi kufanya chochote. So wakanitibu. But bill ilikuwa ni zaidi ya 48,000. But the second time nilipoumwa na puff adder, nikakimbia government hospital ambayo ni Msambweni.
Puff adder.
So nikampigia Mr. Roy nikamwambia, "Please my friend, nimeumwa na puff adder." Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko government hospital Msambweni. Akaniambia, "Hapana, hawa watu hawana dawa na utakufa. So mi natuma mtu alete the real antivenom ambayo imetengenezwa na raw material kutoka hapa." Kwa ufupi, hata Waafrika wengi, hata mimi zamani nilikuwa na believe kwamba ukiona nyoka umeona mauti. So that is why watu kama sisi na wengine wale ambao wanafuga nyoka wanafikiria jinsi gani yani antivenom itapatikana kwa urahisi na ipatikane kwa wingi na haswa mashambani pia waweze kufikiwa na antivenom. Kwa hivyo malengo yangu haswa ni kwamba ni kufikia mambo ya milking. Nifanye milking, nihakikishe kila mtu ambaye ataumwa na nyoka ataweza kusaidika.
Wewe na snake farmers wengine, nini unahitaji ili kuingilia hiyo sehemu ya milking?
Kuweka nyoka kwa wingi, feeding, treatment na ile mashine ya freeze dry Mambo ya labor, mambo ya madokta wale ambao wako na madiploma na but kama una freeze dry hata ukifanya milking kwa sababu ile ukiitoa ikipigwa na upepo inakuwa ime expire.
Hakuna kitu unaweza Utafiti kuhusu upatikanaji wa dawa ya sumu ya nyoka ni muhimu sana, na nchini Kenya kituo kimoja cha utafiti huu ambacho sio tu kilicho na mkusanyiko mkubwa wa aina mbalimbali za nyoka barani Afrika Mashariki, bali pia ni mojawapo ya maeneo machache yanayokamua sumu ya nyoka.
Kuvuna sumu unastahili uwe na nyoka za kutosha ya sumu, alafu uwe na vifaa za kuhandle na watu wako na experience ya kushika na kufanya hiyo kazi. Ukishakuwa na hizo, then unahitaji zile vifaa ndani ya lab ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo vitu kama kifaa cha kukausha sumu, vifaa za kustore uweze kuweka vizuri, alafu na mtu ambaye anaweza fanya hiyo storage record vizuri.
Kulingana na 911 Pharmaco, bei ya sumu ya nyoka yaweza kugharimu dola 800 hadi dola 3,000 kwa gramu kulingana na aina ya nyoka. Changamoto kubwa ya dawa ya sumu ya nyoka ni upatikanaji wake na gharama yake.
Ili bei ya dawa ya sumu ya nyoka ipungue, serikali na wahusika wengine wanafaa kutenga fedha ambazo zitatumika katika utafiti ili kupata dawa bora na yenye bei nafuu katika wananchi wa Kenya.
Yaani namvulia kofia aliyepiga picha nyoka hao, yaani anawakaribia anapiga picha, hitaji moyo. Iwapo ilikupita, serikali ya Nigeria inapeana dola 55 kwa kundi la pili la raia wa nchi hiyo waliokimbia ghasia dhidi ya raia wa kigeni nchini Afrika Kusini. Jarida la Daily Post linaripoti kwamba fedha hizo ni za kuwapa utulivu na amani ili kukabiliana na hali yao ya sasa. Mwanamke mwenye umri wa miaka 32 nchini Uingereza amejitoa uhai baada ya kupoteza dola 45,000 alizokuwa akicheza nazo kamari kwa usiku mmoja pekee. Takwimu za tume ya michezo ya kamari nchini humo zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 340,000 wana tatizo kubwa la uraibu wa mchezo huo, yaani betting. Tuangazie kwa kifupi taarifa tulizowaletea. Tumekueleza jinsi ukosefu wa takwimu kuhusu mahitaji ya wateja unaathiri ukuaji wa biashara barani Afrika. Kisha tukakujuza kuhusu mzozo kati ya Misri na Uhabeshi kuhusu bwawa linalojengwa katika mto Nile ambao bado unaendelea. Na pia ulimwengu unaadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu kuumwa na nyoka. Tumekujuza kuhusu juhudi za kutafuta tiba ya sumu ya nyoka. Mie ni Peter Mwangangi, tuonane hapo kesho.